Maisha yako, kitu gani kimekamata zaidi maisha yako ya kila siku ya mwaka wa 2024, ya mwaka 2025 na miaka mingine, lakini kwa siku hizi zilizosalia na kwa siku ambazo zimepita, ni nini ambacho kimeshika zaidi maisha yako? Haya, jambo lingine nasema na kwamba ni nini kimeshika maisha yako zaidi au muda wako zaidi, kimekamata maisha lakini kimeshika. Unakumbuka kuna andiko linasema kimtokacho mtu ndicho kimjazao moyo wake. Kwa kuna vitu ambavyo hata ungeamshwa usingizini lazima utavisema, huwe unatembea lazima utavizungumza. Sasa ni vitu gani ambavyo vimekamata zaidi maisha yako na vimekamata zaidi muda wako? Lakini swali lingine linakuja kwamba je, unajua kwamba kile kinachopata nafasi zaidi kwenye maisha yako ndicho kinachoamua destiny yako? Jamani, haleluya!
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Je, unajua kwamba je, unajua kwamba kile kinachopata nafasi zaidi kwenye maisha yako ndicho kinachoamua destiny yako? Nilishangaa kuna maandiko yanasema wengine Mungu wao ni matumbo. Nikashangaa. Wengine wakasema pesa zenyewe tulizonazo kama hatutazitawala, zikitutawala tu anageuka kuwa Mungu. Ndio unasikia anakuambia mtu zungumza mazingira mengine, lakini kwenye pesa usiguse. Yaani mimi kwenye pesa usiguse. Na mimi nikwambie kama mtumishi wa Bwana, kama Bwana alivyoniita, nikikutana na mshirika anasema kwenye pesa usiguse, kiti cha mbele ukai, unakaa kiti cha nyuma. Kwa sababu bado hujaokoka, tunatakiwa tuanze darasa la kukulia wokovu. Jamani, haleluya.
Amen.
Je, unajua kwamba kile kinachopata nafasi zaidi ndicho kinaamua destiny yako? Unaposema destiny yako, maana yake hatima yako. Hatima yako, yani ndio kinachoamua kila kinachoendelea juu ya maisha yako. Mwambie jirani yako hivyo, unajua kuna kitu chenye kinaamua maisha yako.
Unajua kuna kitu kinaamua maisha yako.
Haya, maisha ya kila mtu huinuliwa na kile alichokipa muda zaidi. Maisha ya kila mtu huinuliwa zaidi na kile alichokipa muda katika maisha yake. Yaani na wewe ulipo kuna chenyewe kimekufikisha hapo. Jamani, haleluya.
Amen.
Lakini kilicho kutawala ndicho pia huamua namna ya maisha yako yawe. Jamani, amina.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Kilichokutawala ndicho huamua namna maisha yako yawe. Jamani, amina.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Naomba nikwambie kitu. Mchungaji amezungumza hapa kwamba kwa muda mchache tumenunua kiwanja zaidi ya milioni 15 kwa muda mchache. Jamani, amina.
Amen.
Lakini kwa muda mchache tumeshakamilisha tofali za msingi. Kwa muda mchache tumeshafanikiwa, Mungu ametupa neema. Sasa hivi mambo yetu yako wizarani kwa maana ya michoro na kadhalika.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Jamani, tunaelewana.
Amen.
Nataka nikwambie hivi, ingawa Mungu atusaidie na atusaidie kweli, sijawa ninapenda sana kuzungumza hiki kwamba aliyekuwepo lile eneo alikaa zaidi ya miaka 10 au miaka kadhaa, lakini hakupata eneo. Sipendi kutumia hiki kitu kwa sababu anayetoa sio mtu, anatoa ni Bwana.
Amina.
Jamani, haleluya.
Amen.
Sasa nimefika hapo, nataka nikwambie hivi kwa pointi inayosema hivi, kilichokutawala ndicho pia hutawala maisha yako.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Nimewaambia washirika wangu Bwana ambao wanaendelea kuwaleta, nimewaambia kwa kweli, wasomi Hamtonielewa kwa kipindi hiki. Kwa nini? Nimeambia hamtonielewa kwa sababu mtataka kwamba tunaposema tunataka tujenge jengo la watu kuanzia 500 na kuendelea, mtasema tukae chini tupige mahesabu, gharama, sijui nini, sijui nini. Nimewambia yeyote anayekuwa na wazo la kwamba nikalishe mchungaji tupige mahesabu ya gharama zitakazokuwa, awe benki ana kuanzia milioni 10 na kuendelea, kwamba tukishamaliza kupiga mahesabu ananiambia mchungaji, twende benki nikakutolee hela za ujenzi. Jamani, amini. Lakini kama hana, asiniite kwenye kikao, maana ninaamini hivi sasa hivi maisha yangu ya huduma aliyoniita Bwana, bajeti ya ujenzi iko mbinguni.
Amina.
Jamani, haleluya.
Amen.
Makarani na makatibu wa ujenzi wako mbinguni.
Amen.
Kila nilipotaka nina jambo fulani nalitaka, Bwana amefungua milango, limewezekana.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Nilikuwa na changamoto ya umeme, Bwana akafungua milango, mtu akanipigia simu nitumie details zote na control number ya kulipia, ninalipia mimi mwenyewe.
Amina.
Sasa mimi naanzaje kuanza kupata shida hiyo ya kwanza, sijui tupige gharama, sijui tuendeje hivi? Bajeti yetu iko mbinguni.
Amina.
Jamani, haleluya.
Amen.
Na ukija pale utaambiwa hivyo hivyo, bajeti ya kanisa hili iko mbinguni. Hivi nazungumza sasa hivi kuna ndugu ameanza kumwaga mchanga pale kanisani, na ananiambia mchungaji, swala la mchanga usitangaze kabisa mpaka jengo litaisha, mimi nitakuwa naleta mchanga. Si unanielewa mpaka? Wakati mimi nilikuwa naorozesha nawaza mchanga, simenti, nondo, maana tunataka tujenge msingi mpaka tunamaliza kabisa, alafu tuanze kupandisha. Sasa naenda kanisani jana nakuta mchanga umemwagwa. Na baadaye nafuatwa, mchungaji, mchanga usitangaze kabisa mpaka unaisha, mpaka jengo linaisha, mimi nitakuwa na dili na huo mchanga. Sasa mbinguni kuna shughulika na mimi hakushughuliki.
Ndiyo.
Kinachotawala, kilichokutawala ndicho pia utawala maisha yako yote ya kila siku. Na mimi mpaka hapo umenielewa?
Amina.
Jamani, amina.
Amen.
Wewe mtawala mkubwa wa kanisa la HMC ni Bwana.
Amina.
Jamani, amina.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Sasa ili Mungu afanye kwa ajili yako, fanya yafuatayo. Fanya yafuatayo. Moja, yeye akutinge. Tuliuliza ni nini kinachokutinga kwenye maisha. Lakini pia tuliuliza kwamba nini umekipa muda wako zaidi, kwamba mpe yeye muda wako zaidi.
Amina.
Dakika 10 zipite hujamzungumza.
Amina.
Wakati unamzungumza ni wakati shetani anakukimbia. Yaani kile unachozungumza ndio kinachotawala maisha yako.
Amina.
Lakini jambo lingine, muwaze zaidi yeye. Tuliuliza pale, ni nini unakiwaza zaidi katika maisha yako? Muwaze zaidi yeye. Nataka niwaambie watu wa Mungu, tumefika mahali hatuwezi kujitetea, hatuwezi kujipigania, hatuwezi wenyewe. Mimi sijui nyinyi mnawaza nini, lakini mimi nimeona kwamba siwezi mwenyewe. Yaani siwezi kujitetea na siwezi kujipigania. Nimeamua kumpa Yesu maisha yangu yote. Nimeamua kumkabidhi yeye maisha yangu. Ninamuwaza yeye, ninamfikiri yeye, na wakati ninamuwaza yeye, ninamfikiri yeye, yeye ananiwaza mimi, ananifikiri mimi, ananitendea mimi, kwa sababu wakati wote ninamuwaza yeye, na anafika mahali anakuwa rafiki.
Amina.
Jamani, amina.
Amen.
Ninamuwaza, ninamfikiri, nisichokifikiri hakiwezi kunitendea lolote. Nisichokiwaza hakiwezi kunitendea lolote, bali ninachokiwaza ndicho kitakachotenda juu ya maisha yangu. Jamani, amina.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Na jambo lingine, ruhusu yeye ashike Maisha yako yote. Sasa kitabu hichi tulicho tunakisoma kinaeleza kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Daudi. Nataka nikuambie jioni ya leo na usiku wa leo kwamba kilichoshika maisha yako ndicho kinachoamua wewe uwe wa aina gani. Jamani, haleluya!
Amen.
Kilichokamata maisha yako ndicho kitaamua maisha yako yaweje. Tumeamua kama kanisa la HMC kwamba kanisa lile lishikwe na Yesu, ili Yesu aamue kanisa liweje na sio wanadamu waamue. Nataka nikwambie dunia hii tulionayo leo, kuna watu wanaamua wewe uweje. Leo kuna matumbo hayazai, leo kuna watu wanakufa wakiwa bado na umri mdogo, leo kuna vifo vya ajabu ajabu na ajali, kwa sababu kuna watu wanataka ufe, wanaamua. Kuna ndoa moja, kuna dada moja alizungushiwa pete na shangazi, anaambia huyu akaolewa lakini hata kuja kuzaa. Na kweli binti ameingia kwa ndoa hazai. Sikiliza nikwambie, na kesho Bwana akitupa neema tutazungumza na kushughulika juu ya mapenzi ya wanadamu yaliyo juu ya maisha yako. Lazima tuyang'oe na turuhusu mapenzi ya Mungu pekee ndiyo yaanze kutimia juu ya maisha yako. Inatosha yalivyotimia kina shangazi, yalivyotimia kina mjomba, acha wakati huu yatimie ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mnanielewa?
Amen.
Mnanielewa vizuri?
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Sikiliza nikwambie, Daudi maisha yake yalishikwa na Mungu. Maisha ya Daudi ukiyasoma yalikamatwa na Mungu. Daudi alimuwaza Mungu, alimfikiri Mungu, hata ulimuuliza alisema kwamba Bwana alinitetea, Bwana alinipigania, Bwana aliniwezesha, Bwana alifanya hivi, Bwana alitenda hivi, Bwana alishughulika hivi. Hivyo Bwana aliamua kuwekeza ulinzi juu ya maisha yake. Wakati Sauli alitaka kumwangamiza, lakini Bwana alikuwa anataka Daudi aendelee kuishi. Yamkini wanaweza wakawaza wewe usiishi, lakini Bwana akawaza wewe uishi kwa jina la Yesu. Jamani, amina. Sasa leo Bwana amenituma kwako kwamba chochote ambacho sio cha kimungu kilichoshika maisha yako na kinaamua juu ya maisha yako, jioni ya leo lazima kiondoke na maisha yako yashikiliwe na Jehova, yashikiliwe na Yesu, na Yesu aanze kuamua.
Amina. Amen.
Nakwambia ukweli na uzuri unanifahamu vizuri. Nimekuwa muombaji, nimekuwa mtu nayemtafuta Bwana. Nawaambia ukweli kabisa, maisha wa Tanzania wengi sio yale Mungu alitaka waishi.
Amen.
Nawaambia ukweli. Naambia ukweli. Yaani wala sio kwamba nalinda. Ninakutana na watu wengi. Maisha yao wengi hawana watoto, sio Mungu ametaka. Wengine ni maskini, sio Mungu anataka. Na ukitaka kugundua, muulize hata aliyopo hapa kwamba hivi maisha ulionayo leo, miaka 5 nyuma uliwazaga uwe hivi? Yaani hivi ulivyo leo hivi, hivi sasa hivi ulivyo hapa hapa tulipo, miaka 5 nyuma uliwaza kwamba 2024 uwe hivi ulivyo? Na kwa nini sasa uko hivyo ulivyo sasa hivi? Kuna kaeneo hakako sawa. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa uwezesho. Ni Mungu anayetaka kumtoa mtu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa nini usimame? Sasa Daudi ya Bwana amenipa kusoma Biblia na kitabu hiki, nikamwona Daudi maisha yake yalikuwa kama Bwana alivyotaka yao, si kama Sauli alivyotaka yao. Sauli alitaka Daudi afe. Sauli, nataka nikwambie, na kuna wakati mwingine unapitia kwenye mateso, huenda ni ofisini, huenda ni kazini, huenda ni kwenye familia. Sio kwamba una makosa. Daudi sio kwamba alikuwa na makosa. Alifanya ya Mungu, yale aliyoyafanya ya Mungu. Sauli akakasirika. Unajua ukifanya vizuri utasifiwa tu hata kanisani. Jamani, amina.
Amen.
Ukifanya vizuri hata utasifiwa. Na mimi kwa kweli Mungu amenipa neema ya uwazi. Nawaambia washirika wangu, mimi ukifanya vizuri nitakusifia. Na wewe huyo anayefanya vizuri ukimsema na kufukuza. Kweli, kwa sababu mchungaji, kwani Biblia inasemaje? Anasema anayefanya dhambi ya uzinzi Anafanya juu ya mwili wake yeye mwenyewe, si ndio?
Mwenyewe.
Kwa hiyo mwathirika mkubwa ni nani? Ni yeye, si ndio?
Yeye mwenyewe.
Haya, anayesengenya watu
Anaathiri wengine.
sana athiri wengine. Mbaya ni nani kati ya huyu mzinzi na huyu anayesengenya watu na anayevunja watu wasiendelee kumtumikia Bwana? Sasa wakufukuzwa ni nani? Mnajua wenyewe vigogo. Lakini wakufukuzwa ni huyu anayeharibu wengi, anayezuilia wengi. Jamani, amina.
Amen.
Sasa hizo ni slogan za kwangu. Jamani, haleluya. Jamani, amina.
Amen.
Ni za kwangu na nimewaambia washirika wangu wanajua. Sio kwamba nimewaficha. Nimewaambia atakaye kuwa anamvunja moyo mtu anayemtafuta Yesu, nikasikia amevunja moyo, nikajithibitishia kabisa na ushahidi ukawepo. Ukweli kuna mawili, aidha nikutenge ukanyu au nikufukuze kabisa, kwa sababu wewe ni mchawi kama wale wachawi wengine kabisa. Maana kuna watu wavunja mioyo huku hata utoaji hawatoaji. Ukianza kutoa na kwamba unajipendekeza, usijui unafanyaje. Sasa ukajipendekeze wapi? Kilabuni. Si kwa Yesu. Sasa jipendekeze. Mtu achina Yesu wetu. Jamani, haleluya. Sisi tunajua Yesu ametutoa wapi ujue.
Amen. Amen.
Sisi tunatoka kule furushi la magimbi, stimbi na furushi la magimbi. Bwana akatuchomoa huko. Kiniona hapa nimevaa hivi hivi, kuvaa kwenyewe nimejulia huku.
Kwenye viazi.
Nimejulia huku. Yaani hivi kuvaa Yesu ndo ameanza kunipendezesha. Mtu mwenyewe alikuwa na matege kama nini. Mimi nimelala chini hapo kwenye sakafu hapo miaka ya kutosha. Tumelala na njaa, tunaenda kuokota chakula. Si unanielewa? Na ninavyokuambia Yesu anaokoa, Yesu anainua. Kesho nisikilize, nitakueleza vizuri. Na tutamuomba Bwana. Na ataonekana kwa jina la Yesu. Na kila ambacho sio cha kiungu katika maisha yako lazima kiondoke. Jamani, haleluya. Sasa Daudi maisha yake aliacha kwa Yesu. Akamwaza Yesu, akamfikiri Yesu. Ndipo Bwana akaniambia kwamba kumbe maisha yako yakishikwa na Yesu, Yesu ndo anaamua wewe uwe wa aina gani.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Yaani anayeamua wewe uwe wa aina gani ni Yesu na wala sio watu tena.
Kweli.
Kanisa la mahali hapa la Bunju Beach, Mungu likaamua kanisa lilikabidhi kwa Bwana, Bwana ndo alishike. Nataka nikuambie, Mungu ndo atakayeamua kanisa hili liweje. Jamani, haleluya. Na mimi kwa kuwa Bwana amenileta hapa na kwa ujumbe huu, nasema kanisa hili lishikwe na Bwana ili Bwana afanye vile anavyotaka liwe na sio kama watu wanavyotaka liwe, kwa jina la Yesu. Nami ninakutamkia kwa jina la Yesu, tangu sasa kwa jina la Bwana, na uwe kama vile Bwana anavyotaka na sio kama vile ambavyo watu wanataka, na sio kama vile watu wanataka. Hata kama leo hauna, iwe ni Bwana ametaka usiwe nacho. Hata kama leo una udhaifu, iwe ni Bwana ametaka uwe nayo, lakini sio watu wametaka, lakini sio dunia imetaka. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, acha maisha yetu leo hayakamate Jehova. Ninapotamka kwa jina la Yesu, kama kuna mapepo, kama kuna laana, kama kuna mikosi, kama kuna maroho yaliyokuwa yanaamua wewe uwe hivyo, nasema kwa jina la Yesu yaanze kuondoka tangu sasa. Kila kilichokuwa kinakontrol maisha yako kianze kuachia kwa jina la Yesu, kianze kutoka kwa jina la Yesu, kianze kuachia kwa jina la Yesu, kianze kuachia kwa jina la Yesu. Kila kilichoshika maisha yako, kila kilichoamua maisha yako, kila kilichokufikisha hapa kisicho cha kiungu, nasema kwa jina la Yesu, kama Bwana alivyonituma, natamka kwa jina la Yesu, kianze kukuachia, kianze kutoka, kianze kuachia. Najua aliyeniita, najua aliyenituma, wala sitishwi, wala siogopi. Nasema amenituma ili kung'oa, ili kubomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kilichokushika ambacho sio cha kiungu, kilipitisha maisha yako, kilichelewesha maisha yako, kilizuia maisha yako, kiliamua uteseke, nasema.
Jina la Yesu lazima kiondoke, iwe ni chuma ulete, iwe ni magonjwa, iwe ni magonjwa, chochote kimekukamata, nasema lazima kiondoke. Hebu nyanyuka mahali ulipo, moto umekwisha kuwaka, moto umekwisha kuwaka, moto umekwisha kuwaka. Kisicho cha kiungu kinachoamua maisha yako ambacho sio cha kiungu, na kiambia jioni ya leo kianze kuachia. Kiwe kimeshika mikono kianze kuachia, kiwe kimeshika watoto kianze kuachia, kianze kuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na uwe na moto, naomba umaanishe, naomba umaanishe, Bwana amenituma, naomba umaanishe kwa jina la Yesu. Kuja kung'aa, umetumikishwa inatosha, umekanyagwa inatosha, umeendeshwa inatosha, umeendeshwa inatosha, umeendeshwa inatosha. Oh, Daudi alisimama, Daudi alisimama, Mungu akaamua nini anataka Daudi awe, nini anataka Daudi awe. Na jioni ya leo na usiku wa leo Bwana amenituma hapa kwa majira haya. Wewe uliyekuja, wewe uliyekuja, Bwana alikukusudia, Bwana alikusudia. Nataka kanisa hili lishikwe na Yesu, lishikwe na Yesu. Ikiwa mtatembea, Bwana ndiye akoto. Amue yeye juu ya kanisa, amue yeye juu ya kanisa. Roho za ushirikina, roho za uchawi ninazikataa leo, roho za udumavu ninazikataa leo. Nasema kila kinachoendesha maisha ya kanisa hili na king'oa leo, na king'oa